Tunachonga makabati, vitanda, milango, mambo chungu nzima tu ya function. Hii kazi nimeanza kipindi kirefu kidogo na inafika kiasi miaka 10 sasa hivi nipo hapa nafanya kazi hii, na kama unavyoona na wanafunzi wasiopungua 7 kwa hivi sasa wanaofanya kazi hii. Nimefundisha wengi tu na wengi wamekwenda wajiendeleza wenyewe upande mwingine, lakini wale tuliokuwepo shirika hapa niwafundisha sasa hivi 7 waliowepo. Kufundisha kwangu mimi ni bure, hamna pesa yoyote ile. Mtu yeye mwenyewe akishaamua na kwenda pale basi namkaribisha. Na nitamfundisha mpaka akijua tena atajiendeleza yeye mwenyewe. Mteja kama itakuwa yeye mwenyewe yuko tayari kwamba nahitaji kitu changu cha haraka, basi kabati anaweza akapata kwa siku 3 tu tayari. Kwa sababu ndo tuwashirikiana sote na wanafunzi wangu tunapiga siku 3 tunamaliza. Mbao aghalabu watu watumia za miti, kama kuna mti unaitwa mkeshia, wengine wanaita mkaratusi, ndo aghalabu sana tunatumia, lakini tena kama fenesi au mwembe pia unajengewa. Vitu viko hali sasa hivi, mapato tunapata lakini madogo sana, sio makubwa. Ni mapato ya kujisaidia kimaisha tu kidogo basi. Uaminifu upo, hapana maharibiko yoyote mpaka muda huu. Inatokezea moja moja kwa sababu binadamu hatuna ukamilifu. Unaweza ukatokea dharura ukafiliwa au ukapata dharura nyingine, ile siku uliomwambia kwamba kesho njoo uchukue kitu chako ikawa asikikute, lakini hachukui muda, na ukimweleza anafahamu. Akishafahamu basi anajua kweli. Na nashukuru mpaka muda huu kwa mafundi kwa hapa hapa kidogo mimi nakwenda vizuri tu, sijapata lawama kokote kule. Na wanatokea wateja kutoka mbali mbali wanakuja na wanajua kwa ndio hivyo. Kama kabati hili unaliona hapa la vyombo hili tunaita, nikilimaliza mimi nakuuzia 400,000 ile. Likimaliza kila kitu, vioo na kila kitu, 400,000. Kitanda kama unachokiona kile pale kikimaliza kinakuuzia 450,000. La nguo nakuuzia 500,000, la milango miwili. Naona ni pazuri tu kwa sababu hata wateja wakipita ndo wanaona, na biashara yangu mimi ndo naitangaza kwa sababu niko barabarani. Haya, mimi ushauri wangu na waomba vijana au hata makamu yangu mimi, maana mimi siko kijana, niko tena makamu sasa hivi, basi tusipwetekeze kwamba tungoje ajira serikalini tu. Kwa hiyo tujiajiri wenyewe kwa mambo chungu nzima, kama biashara hizi tunazofanya, kilimo, basi pia ni mambo mazuri. Tunaomba serikali tu ituone wajasiriamali sisi wadogo, kutupa misaada japo kwa mkopo, lakini tupate hii misaada kutokana na hali, kwa sababu kama unavyohisi hapa, mimi kwa bahati msako wangu wa 500,000 au milioni 1 haikizi kwa hali ya mambo sasa hivi ya mijiti au mbao zinavyouzwa. Kwa hiyo tupate msaada wa mikopo, tukopeshwe.